Si ati mi nachukia mafadha, unaona, na si ati naongelea kwa ubaya. Kuna mistake zingine wanafanyanga na wewe ukimwangalia ile mamlaka yenye yako nayo, hata kumkosoa inakuwa ni ngumu, unaona. Juu sasa kama sisi tukipelekwa pale, tukitoka home, tumetoka home ni rehabilitation, unaona, si tulikuwa tunachagua course yenye tunataka. Mi kuchaguanga mimi ndo najiongelea mimi yenye nilichagua ikakuwa iko tu huku tu na nikapelekangwa, unaona. Sasa kupelekwa hiyo course, ule mwalimu aling'ang'ana sana kutufundisha, si rahisi, unacheki, juu sisi ni watu madawa ziko kwa kichwa, unaona. Na sasa huyu mwalimu anang'ang'ana at least kutupatia kaskill, kutufundisha kakitu, yani ukuwe na kakitu wenyewe, ndio hata kama mjasoma na sababu fulani na fulani ndio ilifanya msisome, unaona. Ule mwalimu alikuwa anang'ang'ana sana kutufundisha, unacheki. Baadaye sasa au utakaongezewe mshahara, unacheki. Sasa kutaka ongezewe mshahara, sasa si ana nini, anaenda kuambia father muongeze mshahara, father ukataa. Juu sasa unajua pia hii maisha ilikuja ikakuwa iko juu, maisha sasa iko hard. Father ukataa, kataanga hivi, father mwalimu ukujanga na cha kazi hivi, unacheki. Sasa hiyo shule mpaka saa hii inanga mwalimu. Huyo father ukujanga akaendanga, mwingine akakujanga, huyu mwingine kukujanga. Sasa si ali nini watu, mimi vile nilikuwa pale, nilikuwa msee wa watu. Watu walimwambia kuna kijana fulani na fulani alisomeanga hapa, ya unipigianga na niita kuniita na nipatia job maripea hivi nafanya fanya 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 hivi, au niambianga nataka niandike job hapo ndani hapo. Sasa kwa shule niko nafunza watoi, unacheki. Juu mwalimu wakati aliendanga imekaa ijaipata mtu, sijaijua sababu ni gani, unaona. Mimi naye singeweza kukubali kukaa hapo kuandikwa hapo, unacheki. Juu mimi sasa hata mwalimu alikuwa ananiambianga atakuja kwenda niachie hapo, lakini mimi singekubali kuvaa kiatu yenye mwalimu wangu amevaa, unaona. Watu ni wengi wanataka job,